Hasa kwa sisi Waislamu tunatakiwa kuyatilia maanani sana haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwa na maarifa ya Allah tabaraka wa taala. Yaani maarifatullah ni jambo la muhimu kwa Muislamu yoyote. Hauwezi ama kwa binadamu yoyote tuseme. Kwa binadamu yoyote ni lazima awe na maarifa ya Allah tabaraka wa taala. Lazima ujue huyu Allah ni nani, Mola wangu mimi ni nani, eh? Kwa kumjua kwako Allah kule ndo kutakusaidia wewe kuweza kufanya na kutekeleza vizuri ibada zako, kwa sababu utajua kama hutomjua Allah utatekeleza vipi ibada zake, vipi utaweza kutekeleza yale maamrisho yake. Kwa hivyo ili uweze kutekeleza maamrisho ya Allah, ili uweze kutekeleza ibada za Allah, lazima uwe na maarifa juu yake. Maarifatullah ni jambo la msingi sana. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya dunia na akhira, jitahidi kuhangaika mashariki na magharibi kuitafuta ilmu ya maarifatullah. Tafuta maarifa ya kumjua Mola wako. Unapomtaja Allah, basi ujue kabisa huyo anayetaja hapo ni kiumbe, ni Mola wangu ambaye ndio sababu ya mimi kuwepo hapa. Ni Mola wangu, yeye ndio muumba wangu, ndio yeye ndio mlezi wangu, na yeye ndio kila kitu kwangu, na yeye ndio sababu ya mimi kuwepo hapa. Kwa hivyo utakapokuwa na maarifa hayo hautafanya mchezo juu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu watu wengi tupo katika dunia tunaamini, watu wengi utamsikia mtu anasema Mungu yupo bwana, ama Allah yupo, lakini wakati anasema hivyo Allah yupo, ana vitu ana miss katika hiyo kauli yake. Kweli anaamini Allah yupo, lakini anafanyiza mambo yake mengine kinyume na nani? Allah tabaraka wa taala, akiamini kwamba Allah huyo yupo, ila yeye anafanyiza mambo yake ya dhambi, akiamini kwamba labda pengine Allah hamuoni, Allah hana macho. Kwa hivyo wewe unatakiwa ujue kwamba Mola wangu mimi ana macho ambayo hayasinzii wala hayalali wala hayakopezi. Yaani ujue kabisa Mola wangu mimi ni muumba wangu ambaye ameniumba na mimi ndio sababu ya kuwepo hapo ispo, na akiamua kunichukua mimi saa yote ananichukua na ndio inakuwa mwisho wangu mimi. Kwa hivyo kila mmoja, kila binadamu mwenye akili timamu aliyekuwa katika ardhi hii ambaye hana akili za kuwa mnyama, basi atekeleze agizo hili, ajitahidi kumjua Allah tabaraka wa taala. Utapomjua Allah tabaraka wa taala itakusaidia wewe kwenda kutekeleza ibada zake na maamrisho yake kiufasaha. Jambo la pili ni kumjua maarifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lazima kila Muislamu, kila mwanadamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii ambaye ametumwa kwa umma mzima, umma wote uliokuwepo duniani umetumwa na nani? Umetumwa na mtume, yani Allah amemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo kiongozi katika huu umma wote. Kwa hivyo lazima usome katika maarifa, usome umjue mtume huyu ni nani, kwa sababu tunapoambiwa kuna sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka anatuambia ametuachia Qur'ani na sunna, na sunna ni mtume. Utatekeleza vipi sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam? Ama utatekeleza vipi yale maagizo ya mtume na mafundisho yake aliyotuachia sallallahu alaihi wasallam ikiwa humjui? Lazima uingie darasani, lazima ukae chini umjue mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaingia madarasani, wanawasoma kina Vasco da Gama, wanawasoma kina Adolf Hitler, wanawasoma watu wengi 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 kama tunavyosoma katika history na mambo mengine. Lakini watu ukimweka chini Muislamu kabisa aliyekamilika, aliozaliwa katika dini ya Uislamu, hamjui mtume wake ni nani. Hata kama atakwambia ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwambie mtume kazaliwa wapi, hajui. Amefia wapi, hajui. Alizaliwa mwaka gani, amefariki mwaka gani, ameacha, alikuwa na watoto wangapi, yani hajui mafundisho yake ni yepi. Hapo ndio mvuruganyiko unapatikana zaidi. Kwa hivyo kumjua mtume na mafundisho yake na maamrisho yake, kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, mtume hakuwa akiongea kwa matamanio yake, yeye alikuwa akiongea kwa maamrisho ya Allah na wahyi alikuwa akishushiwa na Allah tabaraka wa taala, kwa imani ya sisi Waislamu. Kwa hivyo Muislamu mwenye kujitambua, mwenye kujielewa nafsi yake na mwenye kuipenda akhira yake, mwenye kuitengeneza akhira yake, ni lazima atakaa chini atengeneze maarifa ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu ni elimu ya dini. Hapa ndio watu wengi, kuna mapana makubwa, lakini nitaongea kwa ufupi. Watu wengi hatuna elimu ya dini yetu, nini inatukataza, nini inatuamrisha.
Nini inatuhimiza nini, yani hatuna maarifa yale ya dini yetu, na ndivyo utamkuta mtu anafanyiza mambo ambayo yapo kinyume na dini, lakini hapati shaka, hashtuki. Kwa sababu ya nini? Hana ilmu ya maarifa ya dini yake, hana maarifa ya kuijua makatazo ya dini yake yanamlimiti kuishia wapi. Kwa hivyo Muislamu, kama unahitaji kuitafuta akhira yako vizuri, kama unahitaji kuitengeneza akhira yako vizuri, na unahitaji kuishi katika dunia yako kwa wema, basi jitahidi kutafuta maarifa dini. Fanya harakati zako, fanyiza mambo yako, zunguka katika biashara zako, lakini kaa chini upate wasaa muda mchache wa kuisoma dini yako na upate maarifa ya kuijua dini yako, ili uweze kujua mambo gani ambayo yanakukataza na mambo gani yanakuhimiza. Na ndio maana unakuta mtu Muislamu anaswali, anafanya nini, lakini anacheza kamari, mwingine anakuwa ndio balozi wa kamari, mwingine kwa sababu haijui dini. Mwingine kazaliwa katika Uislamu, anaishi na mwanamke kimada miaka na miaka, kwa sababu ya nini? Haijui dini, hana maarifa tu dini. Yaani yeye anaona vitu vile anavyovifanyiza yuko sahihi tu, kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa tu dini. Kwa hivyo Muislamu, kama unahitaji kuwa na usalama katika dunia yako na akhira yako biidhnillahi taala, basi jitahidi kuisoma elimu ya dini na ujitahidi upate maarifatu dini. Ni lazima kila Muislamu awe na maarifatullah, maarifatu rasul na maarifatu dini. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.